Mwisho tunaenda kwenye uchaguzi wa madiwani na wabunge. Naona katibu wangu amesahau kusema kwa sababu ya muda. Muda wa sasa wa wabunge na madiwani kwanza kunaomba nafasi bado. Tunatambua madiwani na wabunge wapo madarakani. Muda ukifika watu wanachama wataruhusiwa. Sasa tuwape nafasi wafanye kazi. Tuwape nafasi wafanye, lakini wakati ukifika nafasi zitakuwa wazi. Na tunatambua katibu mkuu wa chama na mwenyekiti wetu wa vijana wa taifa kwa kauli tofauti tofauti wamesema kuna baadhi ya maeneo kwenye mkoa wetu bado hatujaona kuna wabunge na madiwani wameanza kupitisha maazimio ya kujipa mitano tena. Tumekuja kuwaambia mambo hayo yaache. Mambo hayo wakati wake bado. Tunawataka na wao waendelee kutimiza majukumu yao. Wakati ukifika, katibu mkuu wa chama akitangaza, inakuwa ni nafasi za wana CCM wote. Na tumekuja kuhamasisha mjiandae kwa uchaguzi. Na mimi kwa nafasi yangu nikiwa ndiye mwenyekiti wa vijana wa mkoa, nazunguka mkoa mzima kuhamasisha vijana wenzangu, jitokezeni kugombea. Mkitambua nafasi hizi sio hati miliki ya mtu, nafasi hizi ni za chama. Nafasi hizi ni za chama, msitishwe na watu. Na tuwaombe viongozi mliopo, timizeni majukumu yenu, msitishe watu. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sauti kubwa na pana, tumeapa kukilinda chama chetu. Hatutokubali mwanasiasa yoyote kipindi hiki cha uchaguzi atugawanye kwa sababu ya kutafuta madaraka. Chama chetu tunakipenda kuliko mtu. Chama kwanza, watu baadaye. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo vijana wenzangu, jitokezeni. Ombi langu na ombi la chama linahitaji vijana wenye uwezo, linahitaji vijana wanaokubalika, lakini kubwa zaidi linahitaji vijana watakaofuata taratibu za chama, miko na maadili na tamaduni za chama chetu. CCM oye! Na mimi niwaombe viongozi wa chama mliopo hapa, toweni nafasi kwa vijana. Kuna wanasiasa wanapita wanasema vijana umri bado. Mimi na ninyi inabidi tuungane. Mwalimu Nyerere wakati anapambania taifa hili alikuwa na umri wa miaka 29 peke yake. Alikuwa ni kijana wa wakati huo, alileta mapinduzi na mabadiliko makubwa mpaka leo tunalinga na mama Tanzania.